Leo tulifika hapa kwa lengo la kujaribu kutoa uelewa, lakini pia kukabidhi barakoa kwa wazee wetu ambao wanaishi kwenye vijiji 13 vinavyozunguka kiwanda cha Dangote, ili waweze kuchukua tahadhari ya dhidi ya ugonjwa hatari wa corona. Sisi kama kiwanda tunaamini taifa lipo kwenye wakati mgumu, ambapo tunapambana dhidi ya wimbi la tatu la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tukadhani kwamba tuna wajibu pia wa kwenda mbele zaidi ya mikakati ambayo tumekuwa nayo ndani ya kiwanda, kwa sababu ndani ya kiwanda tumekuwa tukihakikisha kwamba wafanyakazi wote ndani ya kiwanda wanachukua tahadhari na wanajilinda dhidi ya ugonjwa huu hatari wa corona. Kwa hiyo tukasema si vibaya pia tukatoka nje ya kiwanda, kwa sababu tunaamini jamii inayotuzunguka huwa ikichangamana na wafanyakazi wa kiwanda baada ya muda wa kazi. Lakini pia sio tu kuchangamana kwao, lakini tunaamini tuna wajibu pia kuhakikisha kwamba jamii hii kama sehemu ya kwanza kabisa ambao wanatoa ulinzi wa kiwanda chetu, pia wana kila sababu ya kuendelea kuwa salama dhidi ya ugonjwa hatari wa corona. Kwa leo tukasema tuandae kitu kidogo, tumeandaa barakoa kama 1500 na tumeweka dhamira ya kugawa kwenye vijiji 13 vinavyozunguka kiwanda, tukiwalenga hasa wazee ambao tunaamini wapo kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo tumefika hapa leo shule ya msingi Msijite, kwa maana kata Mayanga, tukiitumia hii kama pia sehemu ya kuwafikia wazee wote ambao tunalenga kuwagusa katika kata kama tatu ambazo zinazunguka kiwanda hiki cha Dangote, kwa maana kata Mayanga, kata Ndumbwe, lakini pia kata Naumbu. Kwa hiyo tumezikabidhi na tumepata fursa pia kuzungumza na wawakilishi hawa tukiwaomba wafikishe ujumbe huko wananchi wa kwamba ugonjwa huu upo, serikali imekuwa ikichukua tahadhari na umakini ambao serikali imekuwa nao dhidi ya ugonjwa huu, na sisi kama kiwanda pia tunao. Kwa hiyo tukasema pia tuweke na sisi mchango wetu kama sehemu pia kutoa msukumo kuhakikisha wananchi wanachukua tahadhari. Kwa hiyo tumezikabidhi barakoa hizi, tuna imani watakwenda kuzitumia kwa ajili ya ulinzi, na tunaamini kabisa na sisi tutakuwa tumejaribu kufika pale ambapo tunadhani wananchi hao walitakiwa kufikiwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, na sisi pia tunaendelea kufurahia uwepo wao na kushirikiana kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda mbele kwa upande wa kiwanda, lakini pia shughuli za jamii inayozunguka kiwanda.
Tunatoa wito kwa taasisi zingine ziendelee kujitokeza kusaidia makundi haya, kwa sababu kwa kiukweli wenyewe kwanza hawana elimu, na pili licha ya kuwa na elimu, maana tunajitahidi kuwaelimisha, lakini pia uwezo wa kununua hizi wanakuwa hawana. Mtu anaona bora afanye matumizi mengine ya msingi kuliko barakoa, anaona si la msingi. Kwa hiyo kikubwa wajitokeze waje kutuletea hizi barakoa, kwetu sisi ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru Dangote.
Kama kidogo walichotoa, kutoa shukrani ni lazima. Hata hivyo, ili swala la afya juu ya ugonjwa wa COVID iwe endelevu, isiwe kwamba kiwe chanzo iwe mwisho na mwanzo hapa hapa, iwe endelevu katika vijiji vyote vilivyozunguka mradi. Hata hivyo wafike hata vijiji ambavyo havikuzunguka mradi, ili tuzidi kujilinda na gonjwa letu la COVID.